Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia kwenye kipengele cha pili. Mwambie jirani yako, leo tunaingia kwenye kipengele cha pili. Kitabu cha Yoshua sura ya 7. Some mstari wa kwanza na mstari wa pili na wa tatu
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
na mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, lakini wana wa Israel walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akan mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Nataka upigie mstari neno hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi wakaenda huko wapata watu 3,000 tu, nao wakakimbia mbele za watu wa Ai. Mstari wa 5. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israel wakatia mavumbi vichwani mwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kwenda kinyume na kanuni na taratibu. Na kuna dhambi ambazo adhabu yake tunayoipitia sasa katika maisha yetu, sisi hatukuhusika, ila kilichotuingiza katika hiyo dhambi au hizo dhambi ni DNA yako. Naposema DNA, ninazungumza asili yako ya kule ulikozaliwa. Biblia inazungumza kwa habari ya Akan, lakini dhambi hii kabla haijawa au haijasomeka ni ya Akani, adhabu iliyotolewa iligharimu uhai. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Israeli wako na Joshua. Kwa wakiwa wako na Joshua, Joshua akiwa ni kiongozi wao, wanafikiria kwenda kupeleleza mji. Maana yake kama wanafikiria kwenda kupeleleza mji, maana yake katika huo mji wa Hai palikuwa pana hazina inayowahusu wao, palikuwa pana baraka zinazowahusu wao, palikuwa pana mema yanayowahusu wao. Biblia inasema Joshua yeye akiwa ni kuhani, ni kiongozi, yeye akiwa na dhamana ya kuwavusha wana wa Israeli, wametoka, wamevuka kwa mawe 12 kwenye mto Jordan. Waliuona mkono wa Mungu sana wakati wanavuka. Wamefika mahali wanataka kwenda hatua nyingine zaidi. Wanapotaka kwenda hatua nyingine zaidi, ni lazima watu waende wakachunguze, wakapeleleze. Wanaenda kupeleleza kwenye mji wa Ai. Wanapoenda kupeleleza kwenye mji wa Ai, watu takribani Watu kama 36 wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebalimu, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Hawa wanaenda kwa ajili ya mji wa Hai, wanaenda kupeleleza mji wa Hai. Swali la kujiuliza, ilikuwaje watu wa Ai wakawafuata hawa? Ilikuwaje wakajua ya kwamba Israeli wameingia katika mji wao? Siku zote vazi likiwepo kwa wahusika, vazi hutoa signal, vazi hutoa ishara. Kinachosababisha watu wa Ai waende wakawaue ni ile ishara walioipata ya kwamba kuna watu wameingia katika mji. Na kama hawa wa Israel wangekuwa ni watu hafifu, wangekuwa ni watu ambao hawana nguvu, hawa watu wa Ai wasingewaua. Kuna watu Mungu alivyokutengeneza, amekutengeneza katika ubora, amekutengeneza katika usahihi, lakini lile vazi siku zote unapovuka uende kwenye eneo lingine ili ukapate miliki, ili ukapige hatua, lile vazi linatoa taarifa kule unakoenda. Swali la kujiuliza la pili, kwa nini Mungu aruhusu watu wote hawa wauawe? Inawezekana Mungu aliwavusha wakavuka kwenye mto Yordan waje kufa, kwa sababu ukiangalia hawa watu walikuwa hawajafika bado, ndio maana walikuwa wanataka waende waingie paka Ai. Kwa lugha nyingine walikuwa wako in transit. Biblia inasema Joshua akalalua mavazi yake. Joshua akalalua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Joshua analalua vazi, anaanguka kifudifudi. Hali ya kuanguka kifudifudi maana yake Joshua aliingia kwenye maombi. Sema aliingia kwenye maombi. Sema aliingia kwenye maombi. Maana yake Joshua aliingia kwenye maombi. Na Biblia inasema hata jioni yeye na wazee wa Israel wakatia mavumbi vichwani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Joshua analalua mavazi. Maana yake kulalua mavazi, Joshua anaingia kwenye toba. Anaingia kwenye toba ya kumuuliza Mungu, kwa nini watu wangu wamekufa Ai? Umenipa jeshi, kwa nini limekufa Ai? Mungu, kuna hatua ambazo tulitamani tupige. Ina maana Mungu umetutoa ulikotutoa, wakafie Ai. Joshua anavoralua mavazi, maana yake moyo wa Joshua paka analalua mavazi, maana yake moyo wa Joshua uligeuka. Ni kugeuka kwa moyo wa muhusika. Kumbuka nyuma yake kuna kabila 12 za Israel, na tayari Joshua ana uhakika na wito alio nao kwa ajili ya kuwavusha wana wa Israel, lakini anatuma watu wakapeleleze. Maana yake kule walikoenda kupeleleza walikuwa wana maslahi kwa ajili ya kwenda kuteka vitu vya kumiliki. Israel, they are loaded.
They are well organized. Wako vizuri. Lakini kwa nini wakifika kule wanapigwa? Yani, let me come to where you are. Una akili nzuri, una ufahamu mzuri, lakini kwa nini kila unapotaka kunyanyuka unarudishwa nyuma? Kila unapotaka ung'ae unawekwa tope. Kila unaposema mwaka huu nikafungue kurasa mpya kwenye maisha yangu, ndipo kurasa zinafungwa. Na ukijiangalia, Mungu alikuhakikishia, na sisi tukatamka tamko, this is the year of unlimited speed. Ukasema I receive. Neno la ahadi la Mungu nalo, uwezo nao, lakini kwa nini haufiki? Na unapotaka kufika mahali ambako unapaswa ufike, kwa nini unakutana na mauti? Kwa sababu kilichowakuta Israel ilikuwa ni mauti. Swali la kujiuliza lingine, kwa nini Joshua alipopata taarifa ya jeshi kupigwa, kwa nini hakupeleka tena jeshi lingine? Kuna watu kadiri vitu vyako vinavyokufa, ulichukua mkopo wa milioni 5, ndipo naenda kuchukua milioni 10. Uliweka kuku 1000 kufuga, wakafa, unaenda tena kuchukua kuku 2000. Joshua hatumi jeshi likapambane. Angetuma jeshi kwenda kupambana, angekuwa na misuse power. Most of the people anapambana na prayer point hii, anapigwa. Badala ajue kwa nini katika ombi hili sijauona mkono wa Mungu, anaongezea tena ombi lingine. Kwa unajikuta ya kwamba unachoka kwenye vita pasipo sababu ya wewe kuchoka. Umeomba kazi throughout the year. Sikiliza, kuna anayesubiria ahadi ya Bwana na kuna mwingine sio mapito, mwingine ni kuna adhabu. Kuna ndugu yangu mmoja, rafiki yangu, anaenda kuchukua mzigo mkoani, ana milioni 60, akaenda kulala sio loji ile, hotel guest bubu ya shilingi 8,000. Jamaa wakavamia, wakaondoka na mzigo wote, wakamuuliza wanatokea wapi, akasema Dar es Salaam. Wakamwambia hapa mpaka Dar es Salaam mpaka kila kula njiani, wakamwachia 60,000. Bora watu wangemwachia milioni 6, fungu la 10 la milioni ngapi? Akaja tena akasema ile ni vita. Akaenda tena kuchukua, akaenda kupandishia mkopo. Akaenda kuchukua 120 mkopo mahali ili 60 arudishe huku aanze kupambana na mechi. Akaambiwa kuna biashara mpakani wa Malawi na Tanzania. Akaenda ni Kieria. Sijasema Keria, nimesema Akaenda tena kule. Kule napo akaenda akapigwa. How many times in your life would you get the time, unapata muda wa kumwambia Mungu, hii ni mapito au hapa kuna mkono wa kwako? Kwa sababu Mungu akizuia jambo, unapoomba maombi ya vita, hata huo mzimu unakushangaa. Wengine hapa paka umeaminishwa shangazi yako ndo amekoroga. Wengine paka umeaminishwa jirani yako ndo mchawi. Wengine hapa hata msalimiani huko. Alafu na wenyewe kwa kuwa wanajua hawajafanya chochote, wanakucheka tu wakisema ulokole nao ni kazi.
Panapokuwepo na adhabu, usipandishie kitu kingine. Na siku zote adhabu ikiwepo, mauti ipo. Narudia tena, siku zote adhabu ikiwepo, mauti ipo kwa haraka. Joshua ametuma jeshi, kikosi kizuri, kikosi kimepigwa. Maana yake askari wote wa Israeli nyumba zao zote zilikuwa zina misiba. Biblia inasema Joshua analalua mavazi. Maana yake ile kulalua mavazi, moyo wake uligeuka. Biblia inasema analalua mavazi yake, wakaingia kwenye maombi. Biblia inasema mpaka jioni. Hayakuwa ni maombi ya kupapasa papasa, maombi ya kuomba huku unaangalia unasema time is makangability. Biblia yangu inaniambia alipolalua mavazi akaanza kuraise konsani zake kwenye maombi ya toba aliyokuwa nayo. Alikiri kwanza, alikiri kwanza. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Mungu akamwambia inuka. Mungu anamwambia inuka. Mungu baada ya kumwambia inuka, Mungu anasema mmenitenda dhambi. Israeli mmenitenda dhambi. Israeli mmenitenda dhambi. Mungu anaposema Israeli mmenitenda dhambi, Joshua kwenye moyo wa toba aliyokuwa nao alikuwa anashangaa, akiwa yuko na wale wazee anashangaa, tumetendaje dhambi? Kilichosababisha wapigwe na ile adhabu ya mauti, kuna mtu anaitwa Akani. Akani alichukua vifaa vilivyokuwa vimewekwa wakfu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo ugomvi wa Mungu na Israel ulisababishwa na mtu huyu huyu. Kwa hiyo aliyevalisha vazi la mauti Israeli alikuwa ni huyu aliyeitwa nani? Aliyeitwa nani? Kwa hiyo kitendo cha Joshua kulalua mavazi, maana yake alikuwa anahamisha roho yake kutoka kwenye identity, kitambulisho ambacho kilisababisha wapigwe. Kwa hiyo alichokuwa anaenda kutafuta Joshua katika maombi ya toba ni kwamba shida iko wapi? Vazi la mauti lipo, shida iko wapi? Akani alichukua vitu vya kiibada. Hii toba sio ya kutubu mtu kaiba kuku wa jirani. Hii ni toba ya kutetea maslahi. Na vita yoyote ya kutetea maslahi, you have to mean it from your heart. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anatetea maslahi yapi? Ya watu walionao na ya kwake. Siku ile hata Joshua angeenda Ai, angepigwa, angekufa. Ndio maana sio kila vita, pamoja na upako wako ulionao, sio kila vita uende front line, utapigwa. Narudia tena, sio kila vita utaenda front line utashinda. I have seen warokole wenzangu kama wewe, na tumeingia kwenye vita nyingi sana, tumepigwa. Unajua vita za kiroho zinachosha, zinazeesha. Mimi huu sio uso wangu, nakuhakikishia. Mimi nakuhakikishia huu sio uso wangu. Ninakuhakikishia huu sio uso wangu. Nikae miezi 4 nitanawili. Vita za kiroho zinanyima usingizi, roho inahangaika, mwili unahangaika. Yaani imagine nilivyosimama hapa na watu wa familia ngapi? Bado mechi za nyumbani kwetu na nilikooa. As long as sisi ni Wabantu, kuna vitu hauwezi kuvikwepa. As long as wewe ni Mswahili, Kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa. As long as wewe ni Mwafrika, kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa. I assure you on that. Vitachosha. Unaweza ukaelewa sura aliyokuwa nayo Joshua. Alafu Joshua anaambiwa ni Akani amechukua vitu vya madhabahuni. Maana yake ugomvi wa Mungu na Israel mpaka akaachilia vazi la mauti ilikuwa ni la kiibada. Narudia tena, ulikuwa ni ugomvi wa maslahi ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Utaniuliza, mimi sikuwepo wakati familia yangu Mungu akawavalisha vazi la umaskini, sikuwepo. Lakini umaskini haukuchapi wewe. Chochote kinachohusiana na ibada kinapofanywa kinyume na mtu mmoja, Mungu kasirika sana. Kilichowasha hasira ya Mungu kwa Israel ni lile tendo la Akani kuharibu vifaa vya madhabahuni, akaenda akavifukia anapopajua yeye. Biblia inasema Joshua alipoambiwa ni Akani, akamchukua Akani na nyumba yake yote akawafyeka. Mke wa Akani anakosa gani? Watoto wa Akani wanakosa gani? Aliyekuwa anafanya kazi ya upishi kwenye nyumba ya Akani anakosa gani? Aliyekuwa anamuendeshea Akani farasi, kama alikuwa na farasi au gari, alikuwa anakosa gani? Aliyekuwa anamfungulia geti Akani anakosa gani? Maana yake adhabu ya Mungu ikiwaka kwenye familia ni wote. Joshua anapolalua mavazi, Mungu ndipo anafunguka. Tabia mojawapo ya toba, tabia mojawapo ya toba ni Mungu kureveal the secret. Tabia mojawapo ya toba na rehema mbele za Bwana ni Mungu kuonesha sababu, chanzo cha hilo vazi linalowatesa. Mpe Yesu makofi yatoshayo. Nilikupa mfano ya kwamba huyu ni Yoshua, angeenda kwenye ile vita na upako alionao angepigwa. Ndio hapana? Kwa nini angepigwa? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Sasa we come to the conclusion kwamba kama kwenye bustani ya Eden Mungu alitengeneza vazi kwa sababu ya adhabu, maana yake any family, familia yoyote ambayo inateswa na adhabu ambayo ni ya Mungu, ni ya Mungu, au watu wanakuwa wamevalishwa vazi. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sasa kama umevalishwa vazi la namna hiyo, unapoomba maombi ya vita, si unatosha koo lako? Na siku zote adhabu ya Mungu anayoiachilia inahusisha madhabahu, jambo la kiibada, ukaa kwenye vizazi 10. Hebu piga mahesabu, wewe ni kizazi cha ngapi? Muulize jirani yako, wewe kizazi cha ngapi? Muulize kizazi cha ngapi? Biblia inasema baada ya hapo Mungu anamwambia, sasa angalia maombi ya toba yalivyo. Maombi ya toba yalifika mahali Mungu anamwambia Akan, anamwambia Yoshua, nitakasie au wengine. Yaani nimekusikiliza mwanangu, nitakasie hao wengine kasoro Akani na nyumba yake. Kasoro, maana yake Mungu alivyoomba ile toba. Kwa hiyo alivyoomba ile toba, ile toba peke yake ilifungua moyo wa Mungu. Ninakuhakikishia katika jina la Mungu aliye hai, hakuna kitu kinachofungua moyo wa Mungu kama toba, kama toba na maombi ya rehema. Anaweza kakaa kimya kwenye maombi yako kurusha mishale ya vita, lakini unapogeuka kwa moyo wa toba katika jambo ambalo ni yeye aliachilia adhabu.
Biblia inasema mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwa Bwana hata kizazi cha 10. Moabu na Waedomu, kwa sababu hawakuwaraki wana wa Israeli. Badala yake wakatafuta mtu aachilie laana juu yao. Huyu mtu kizazi cha 10 anakuja, kwanza kizazi cha kwanza mpaka cha 10 wanakuja kanisani. Mtumishi au mchungaji anasema Bwana akubarikie, na zile baraka haziendi kwake. Kwa sababu gani? Mungu ametoa zuio, hawa watu wasiingie hata kwenye nyumba ya ibada, sio tu kusali. Kwa hiyo kuna watu wanakimbiza nao kuleta kanisani hawaji. Hebu wa Google katika ulimwengu wa hivi. Unajua kuna mtu anaitwa George ni Mkristo, lakini wengine kanisani wanaingia kwenye ibada za kuzika tu. Kwa hiyo nilipigiwa, pastor, naomba unisaidie ndugu yangu, wamekataa kumzika. Nikamwambia wamekataa kuzika. Sasa mimi pastor sielewi marehemu ana shida gani? Si uje uzike. Nikamwambia kwa mimi unazika hapa gani sio? Sasa nitaongea nini bale? Niingie kwenye dhambi ya uongo. Kweli huyo ndugu yake ni msharika wetu wa reality. Sasa huyo ndugu yake hajawahi kwenda kanisani. Si hukumu wa marehemu. Lakini huyu lazima alikuwa anatokea Moabu huyu. Biblia inasema mwana wa haramu. Hivi unajua kuna mtu hapa isingekuwa kupigika usingekuja kwenye ibada. Mimi nakuhakikishia kuna mtu isingekuwa kupigika na hali aliyokuwa nayo asingeingia wapi? Sasa kwa kuwa huyo mtu ni mwana wa haramu na hatakiwi kuingia kwenye mkutano wa Mungu, tayari kuna adhabu. Mungu anachokifanya sasa ni unakuwa na episode nyingi nyingi ngumu ngumu. Mungu walete kwa njia hiyo ili waokoke. Mimi namwambia Mungu waletage, na Mungu wafungue kwa wakati wako. Sisi tutatoa muongozo. Siku moja nilikuwa namwombea mtu, namwombea hivi, nguvu za Mungu zikashuka, alafu kila baada ya dakika 5 anakuwa normal. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, moyo wangu ukawa disappointed. Kwa nini nikimwekea mkono ana manifest? Mungu akaniambia hawa niliwakataa, ingia naye kwenye toba. Sasa nikaingia naye kwenye toba ya wiki 2. Kila siku akija ananiambia nenda madhabahuni kalia na Mungu. Pastor sijui kuomba, namwambia mistari hii hapa, kaisome pale, hata ukitamka maneno matatu tu manne Mungu anakusikia. Siku ya 9 nakumbuka mimi mwenyewe nikampigia, nikamwambia naomba leo uanzie ofisini kwangu. Aliposogea tu na kamwangalia machoni namna hii, spirit zikasema ana bahati, kwa sababu safari hii hamjatupiga mishale, safari hii ni damu imehusika kwenye kutuondoa kwenye nafasi. Ina maana adhabu ya Mungu inapoachiliwa kwenye familia, hiyo family inakuwa imevalishwa vazi. Sasa wewe una vazi la kutokushika vitu, kutokushika vitu. Nakwambia hata kila mwisho wa mwezi upate milioni 20. Ikifika yani tarehe moja haitafika, katikati ya mwezi unakopa kwa mtu ambaye yeye kila mwezi anapata milioni 1. Kwa nini? Vazi likiwepo, adui ana uhalali. Vazi hutengeneza uhalali wa mateso husika Kuwa juu ya watu. Biblia inaposema mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwa Bwana, maana yake huyu mtu atamfuata Yesu, atamfuata msaidie. Yesu yuko tayari kumsaidia, lakini Yesu anaangalia masharti yaliyowekwa ya kiroho, ya kwamba kuna jambo lilitendeka, na kwayo kupitia hilo jambo Mungu amefunika uso wake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Adhabu za namna hiyo si katika mambo manyonge, si katika mambo madogo, ni katika mambo makubwa. Kuna mambo yetu makubwa yaliyofunikwa kwa sababu kuna uharibifu ulifanyika. Kama Moabu na Edomu wanaambiwa hata hawaruhusiwi kuingia kwenye mkutano wa Bwana. Tuna ndugu zetu wangapi tunatamani wamfuate Yesu. Yani angalia how good it is. Kwenye familia moja wote mnaongea habari za msalaba, wote mnaongea habari ya kumwadhimisha Mungu, lakini how bad it is kwenye familia moja, wengine kanisani, wengine kwenye matambiko, wengine kwa waganga. Kama maandiko yanasema palikuwa pana vita malangoni. Kama maandiko yanasema palikuwa pana vita walipokaribisha miungu ya kigeni. Unafikiri wakati Musa anatoka kwenye maombi, nguvu za Mungu zimemshukia, alafu anakuta wana wa Israel aliyemwachia kundi Haruni yuko na wana wa Israel wanatengeneza mungu wa ndama. Hasira iliyowaka ndani ya Musa ilikuwa ni hasira ambayo ndani yake aliona adhabu ya Mungu inakuja, adhabu ya Mungu inakuja. Fikiria, Musa anatoka kwenye upako, anashuka, amefunga, amejinyima, amejinyima, amejinyima. Na watu wa namna hii kwenye familia wanaobeba moyo wa mzigo kwa ajili ya familia. Unafikiria wakati Musa amemaliza 40 zake anashuka, afu ghafla anakuta wana wa Israel wanatengeneza mungu wa ndama. Hasira ya Musa unaweza ukaihukumu vibaya sana, lakini hasira ya Musa ilikuwa ni kwa sababu ya wivu wa Mungu. Wivu wa Mungu ndani yake. Sababu amewaona Israeli wakivushwa kwenye bahari ya Shamu. Ameona vyote. Tukio gani lilitokea pale? Mauti ilitokea. Wako waliokufa. Wako waliokufa. Kuna vitu vyetu vimevalishwa katika vazi hilo. Si kwamba sisi tumetenda dhambi, si kwamba sisi tumekosea. Jana nilikupa mfano, nikakwambia. Narudia mfano huu mara nyingi napenda kuutoa. Nilienda kwenye usharika mmoja, kwenye kanisa moja kuhubiri, naweka in bracket. Lile kanisa watu hawajahaki kwanza, namba moja. Alafu kuna aina fulani ya mahubiri waga wataki hayafundishwaki. Kwa mimi ndani ya moyo wangu Mungu akiniambia sema hiki nitasema, na mimi natetea ajira yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natetea nafasi yangu. Sasa Mungu akaniambia utakuwa unaenda kwenye huu usharika kila siku kutubu usiku, kutubu usiku, kutubu usiku, mpaka namaliza semina siku 9. Angalau watu waliongezeka, angalau hata anga ilianza kuwa active. Sasa tumemaliza hapo, nikasafiri kwenda kuhubiri kwenye mkutano. Nikakutana na mtumishi aliyekuaga kwenye lile kanisa ambaye walimfanyia yasiyofaa. Na yeye siku hiyo akasimama madhabahuni akasema, tocha zenu siwezi nikazivumilia. Mmeniumiza mimi katika mmeumiza wito wangu, mmeniumiza mimi maana ni binadamu, mmeumiza mke wangu na watoto na ndugu zangu wote. Mimi hata nikifa sasa nitamwambia Mungu mbinguni, nyinyi ndio sababu. Akasema nakunguta miguu yangu naondoka. Lile kanisa liacha nguzo zimesimamishwa. Mpaka mimi naenda kipindiko ni nguzo zimesimamishwa, halijawahi kuisha. Nikaenda kwenye kanisa lingine.
Kwenye lile kanisa uchumi wa watu haukui. Uchumi wa watu haukui. Nikiwa kwenye maombi ya toba na rehema, kugaragara, kulia mbele za uso wa Mungu, wakatuma mtu akachome ofisi inayotumia. Maana yake kwa ile ofisi kuungua ni mimi. Sawa? Nimeondoka na kata bata, nakumbuka miaka hiyo. Napigiwa simu, bwana kuna tukio. Niliendesha gari siku hiyo dakika 15 kutoka Segerea, nakumbuka, mpaka kwenye hilo eneo. Sikutajini wapi. Watu mnapenda connect dots. Sasa nafika, wanamkimbiza huyo mama, anazunguka tu, hawamkamati. Kwa mimi nilipofika nikasema tu kwa jina la Yesu. Kaambia yule pale mleteni. Wewe umefanya nini? Akasema mbona hawamuhimu umekuja kuharibu vya kwetu? Wewe mtoto mdogo sana. Kwa nini umekuja kuharibu vya kwetu? Nikamwambia vipi? Akaanza kuelezea episode mbalimbali juu ya lile kanisa. Ilikuwa ni Ijumaa. Na hilo kanisa ilikuwa kila nikiwa na series kwenye hilo kanisa lazima nipate ajali. Nikasema hawa zao ama za kwangu. Ushujaa mmoja hapo pia ni pamoja na kufia vitani. Si ndio? Lakini Mungu ametupa kushinda. Amen. Tufe twende wapi? Yaani wewe leo upambane na roho ya maskini, alafu siku ambayo sasa ndo mambo yamenyoka ndo ufe. Ha! Imefika mahali una milioni 100 unatumia kwa mwezi hata utikisiki, alafu ndio ufe, uende wapi? Jumapili tuna ibada maalum ya kukataa mauti hapa. Urejesho ulianza kufanyika kwenye lile kanisa. Hakuna kitu kinachoitwa vita ambayo sikuwahi kupitia kwenye lile kanisa mpaka naondoka. Nini kilifanya mabadiliko? Mungu akaanza kutuelekeza mti huu ukatwe. Na kweli mti ule ukikatwa, wakati yani kanisa lilikuwa halijai, baada hapo likaanza kuongezeka. Nafanya maombezi ibadani huku, mtaani huko, watu wanaporomoka, wanafunguliwa. Nini kilibadilisha? Ardhi ambayo kanisa lilijengwa, kuna uovu ulitendeka, kuna mabaya yalitendeka, na Mungu aliachilia adhabu. Sasa hapo ni kanisani, msalaba umewekwa. Wewe je, nyumbani kwenu? Ambako nyumbani mkikurupurwa namna hii, wanaojua mistari ya moyo Biblia ni wachache. Siku wa leo tunaenda kutubia adhabu ambazo Mungu amezisimamisha kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yetu sisi. Nami nitakuongoza kwenye hayo maombi. Tutaomba kwa takriban dakika 45. Sawa? Na I get nakupa free. Ukiona muda unakutupa mkono, have a good night. See you tomorrow. Sawa? Tunapoingia kwenye maombi ya namna hii, elekeza moyo wako kwa Mungu. Elekeza moyo wako kwa Mungu. Ikiwa ni yeye aliachilia adhabu. Nampenda Amosi. Mungu akamwambia Amosi, naenda kuachilia nzige katika mazao ambayo yamefika wakati wa mavuno. Amosi akamlilia Mungu. Mungu akahailisha ile adhabu. Kuna watu wa aina mbili hapa. Kuna watu adhabu ndio zinaenda. Ndio haya ni majira ya adhabu kwenye nyumba zao. Leo una nafasi ya kumlilia Mungu na kuhailisha hizo adhabu. Grupu la pili tayari mshapigika mpaka mmepinda. Tayari washawatandika. Tayari washawatandika. Hivi unajua tunakaa humu tunaomba tunamlilia Mungu, lakini kuna familia hapa hata kusalimiana tu habari ya saizi hamna. Yaani salamu tu, maneno mazito. Tuna ndugu zetu ni aibu, hawaendi kusali. Hawaendi kusali. Nilienda kuzika mahali. Wanabishana kwamba mbege ndio ziwe nyingi hata maji ya kunywa yasiwepo.
Tumemaliza pale kuzika watoto wa miaka 5, 6. Yaani naassume mimi mtoto wangu sinitazimia. Unashika lile gudulia la plastiki lile, wanapiga hivi, wanapiga hivi. Na lilo eneo ni kavu hata ukiliangalia. The whole village is dry. I have been in villages. Mimi nimeenda sana vijijini kuhubiri. Kile kijiji ni kikavu. Watu wamemaliza kuzika, wanamwaga pombe kwenye kaburi, alafu wanakunywa. Unajiuliza, Mungu, hawa watavuka kweli? Unajua, mnaweza mkawa wote mmezaliwa kwenye kijiji kimoja, na madhara ya wewe kuvuka yakawa ni kwa sababu ya kile kijiji. Kuna mtoto baba mkubwa, baba mdogo. Unaweza kuta baba mkubwa akatoboa sana. Sasa huyo baba mdogo ilikuwaje? Wengine hapa leo baba yako alikuwa katibu wa kanisa, akaumiza mchungaji mmoja. Mchungaji akaondoka moyo wake umeumia. Sasa mchungaji moyo wake kuumia, Mungu hawezi akaruhusu kaumia kwa namna ile. Ni lazima watandike. Jana hapa mfano juu ya kijiji kimoja nilichokuwa nimeenda kufanya research juu ya mto ambao maji hayaendi, alafu kila baada ya muda kuna sadaka zinatupwa kule. Nikaambiwa, unaona ile nyumba Johnny? Maana ukienda kule uambii mimi mtumishi, unaambia nimekuja tu kufanya visibility study. Kwani maji hayaendi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mbinu za kivita. Nakupa mbinu za nini? Ujasiri kuwa nao moyoni. Wakati mwingine unapokiri mbele za watu unatandikwa. Kwa nini sasa niamshe vilivyolala? Wakati nilikuwa naenda kujifunza, akaniambia unaona ile nyumba ile? Ile nyumba babu yao alikuwa kiongozi wa mila na desturi. Alihakikisha wamisionari wanachinjwa wote wanaoingia. Moyoni mwangu nikajiuliza, huyu na uzao wake na watoto wake, hata wasipokaa kwenye kile kijiji, hata wakakaa Uingereza, yani hawa lile vazi la adhabu ya Mungu hawalikwepi. Eiza wanataka hawataki. Sasa sisi tutakemea hapa, funguka, utatikishika. Watasema tunaondoka. Mungu anasema hapana, huyu akombolewi kwa vita. Huyu ni paka mimi Mungu moyo wangu ugeuke, nitangaze utakaso. Nikitangaza utakaso ndipo nitawajilia. Wangapi wanaelewa? Mpe Yesu makofi. Saa imefika. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini baadaye tutakuwa katika rohoni sana sasa kutoa matangazo. Jitahidi kwenye saa 6 usiku uwe pia kwenye maombi. Mungu alitupa huo muda toka jana. Wangapi walifanikiwa saa 6 kuwa kwenye maombi? Nimepata a lot of testimony. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye maombi. Awamu hii uvivu wa kutokuomba ukuondoke. Hivi kwa haya kweli bado utaomba dakika 5? Eti jamani, tuage wa kweli. Yaani kwa haya tu. Huyu ni Yoshua mwenye uhakika na wito wake. Aliingia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliomba toba, alirarua mavazi yake. Maandiko anasema hata kutembea alitembea katika upole. Kwa hiyo kuelewa alikuwa katika majuto gani. Namalizia na hii ya mwisho. Tuingie kwenye shughuli ya kumwomba Mungu. Okay, Yeremia 4:8, alafu nitasoma mwisho. Yeremia 4:8 nasema, tumishi tunasomea Yoeli 2:13. Mimi nasoma Yeremia 4:8. Kwa sababu hiyo jifungeni nguo za magunia, ombolezeni na kulia kwa uchungu, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kutoacha. Hasira ya Mungu. Haya maombi ya rehema ni maombi ya kuomba kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya kuomba kutoka ndani ya moyo. Si maombi ya kuomba huku na smile. Si maombi ya kuomba huku najihesabia haki. Kuna mmoja aliniambia, babu yangu mimi alikuwa askofu. Nikamwambia halafu tunatokea kwenye familia zenye mambo mengi.
Na vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni maombi ya kwenda kwa uchungu ili Mungu katika hasira yake atukumbuke. Atukumbuke asituache. Akutukumbuke asituache. Yoeli 2:13. Tuendelee.
Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 13. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Nataka tuache hii, nataka tuirarueni mioyo yenu. Hii kipengele cha mavazi tukiache. Yeye kuna context hapa, ndio maana mpaka amesema si mavazi. Sisi hii hatuko huko. Tuko kwenye hatua hii ya kulalua mioyo yetu. Tukamrudie Mungu. Sema nikamrudie Mungu wangu leo. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugaili mabaya. Na kuhakikishia katika yote, katika yote Mungu rehema zake ni kuu. Katika yote usisahau, Mungu kwa wingi wa rehema zake waga anagaili mabaya. Lakini kitu gani kinachosababisha gaili mabaya? Ni moyo wa mtu. Sema moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Siku moja kuna watu wawili watatu walikuwa kwenye gari. Mmoja akawa anasema, unajua kwenye haya maisha kuna watu waga hawaruhusiwi kuwa na vitu vizuri. Yaani ameweza tu kusema hawaruhusiwi kuwa na vitu vizuri. Gari kahama vyu. Tayari analala na hasara. Gari lake zuri likaharibika. Unaona just a very minor thing. Mimi nimeombea mtu hapa. Siku aliyopata hela nzuri, maisha yameanza kubadilika. Kila akienda kuweka kichwa kwenye dryer, dryer inafyatuka, nywele zake zinaungua. Kwa hiyo anavaa wigi sio kwamba anapenda. Nywele ziliungulia wapi? Kwa hiyo namuombea, naona mtu anatoa wigi. Ha! Kipara safi kabisa. Nauliza, nini? Nywele zilifanyaje? Kwa nini naenda saluni? Kwao hawaendagi saluni hawa, ni wakusuka tu twende kilioni. Nikasema, aya! Simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Kesho ajenda yetu kubwa baada ya hatua hii, kesho tunatoa roho yoyote anayepokea vazi, anayeingizwa kwenye vazi, mateso yake yanakuwaga ni maradufu. Kwa kesho tunaenda kushughulika kwa damu ya rehema kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho tutakuwa tunayo maombi maalum ya nini? Na tutakuwa na sadaka moja tu. Kwa wakati tunatoka tutapewa bahasha zetu. Kwenye bahasha yako tuandika matengenezo yangu na familia yangu na Mungu. Amen. Unaona mpaka hapo? Kwa kesho tutatoa, kesho itakuwa ni kuvua mavazi. Sasa tutayavua kwa urahisi baada ya hatua ya jamani, mbinguni ni mbali na wala hataki kwenda leo wala, lakini kuna maisha hapa duniani. Sasa kama mwenye kutoa maisha ametupa adhabu, tutaishi vipi? Tutaishi vipi? Kwa shida. Lakini Mungu gaili mabaya. Hiki ninachokufundisha leo utakuja kunikumbuka siku moja kwenye maisha yako na kukuhakikishia. Sababu hapa ndiko kanisa limepigika, likapindishwa. Tunaamini habari ya msalaba, ndio. Tunaamini alifufuka, ndio. Yeye, nimebatizwa mimi, ndio. Jina lako wewe sio nani, unaitwa jina la kizungu, ndio. Na jina lako la kizungu unapigwa. Niliwaambia siku moja napoongeza kwenye haya maombi, mimi nikasema hapana, watoto wangu wote wataitwa majina ya Kiingereza, yana maana.
Nikasema wa kwanza Jedan, asitwe Christopher. Babangu anaitwa Christopher. Siku moja namwombea Mungu akaniambia, wewe huyo ni mzaliwa wako wa kwanza. Cha kwanza chenye kuathiri si jina, cha kwanza chenye kuathiri ni mfumo. Kwamba mfumo wa wazaliwa wa kwanza au wa pili au wa tatu mpaka wa mwisho ukoje nyumbani kwenu au kwao na mke wako. Nikasema kumbe ni mwanzo kukuta kuna mtu anaitwa Yohana na ni mlevi. Pamoja itakiwa atengeneze njia ya nani? Sasa wewe kama wako unafikiri kwamba ukila mtoto wako jina la kizungu alafu kuna jina nyumbani kwenu sio na nani sijui shida sijui nani nani sijui, mifumo imetuathiri. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako, kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo umenipa, umenikabidhi. Nimeiona kwa neema, nimeiona kwa pendo. Mimi sikustahili, sikufaa kuiona leo, lakini umeniheshimisha mpaka leo nimeiona, lakini umeniheshimisha mpaka leo nimefika mbele ya mti wa msalaba. Ninajileta mbele ya mti wa msalaba. Ninakuja mimi nisiyefaa, nisiyestahili, mimi niliyezaliwa katika hali ya dhambi, katika dhambi zenye uhalali, katika dhambi zenye madai, mimi niliyetoka baada ya miezi 9. Sema nashukuru kwa ajili ya tumbo la mama yangu, kwa ajili ya kiuno cha baba yangu. Hata kama mabaya mengi hapo, hata kama mazito mengi hapo, lakini nashukuru katika familia niliyotokea, katika nyumba niliyotokea. Naishukuru nyumba hiyo, maana wamekuwa ni sababu ya mimi kutafuta kweli ya msalaba, ya kutafuta kweli ya msalaba, ya kutafuta kweli ya msalaba. Msalaba uliojaa kugeuza mioyo, msalaba uliojaa utakaso. Na mimi siku hii ya leo ninaleta nyumba ya baba yangu, ninaleta nyumba ya baba yangu, ninaleta nyumba ya baba yangu, ninaleta nyumba ya baba yangu. Sema ninaleta nyumba ya baba yangu, ninaleta nyumba ya baba yangu, ninaleta nyumba ya baba yangu. Tamka upande wa baba yako, tamka nyumba ya baba yako. Sema naileta nyumba ya mama yangu, nazileta nyumba zao mbele ya uso wako. Wewe ni Mungu uliyesema tusiabudu miungu mingine isipokuwa ni wewe, isipokuwa ni wewe. Maana atakayeenda kinyume na hiyo amri hawezi kuikwepa adhabu, hawezi kuikwepa adhabu, hawezi kuikwepa adhabu, hawezi kuikwepa adhabu. Ninaleta upande wa baba yangu, ninaleta upande wa mama yangu. Kila ibada walioitengeneza, walioifanya katika vizazi 10, kila tendo la kiibada, kila tendo la kiibada waliolitenda wakiwa wanajua, wakiwa hawajui, lakini liko tendo la kiibada waliolitengeneza, waliolifanya, na miungu ya kigeni ikapata uhalali, ikapata uhalali, ikapata uhalali. Ardhi ikaandika juu ya hizo ibada, anga ikashuhudia juu ya hizo ibada zilizotengenezeka. Leo e Bwana, leo e Bwana, kila ibada Walioabudu miungu mingine, iwe walikwenda kwa waganga, iwe waliweka kitu wakakiabudu, wakakiamini, kila walichokitenda katika ufahamu wao, katika kiu yao, katika kutafuta kwao, vikasababisha kutufarakanisha na uso wako, na sikio lako likawa kiziwi juu yetu. Sema, ninasimama leo mahali palipobomoka, mahali palipobomoka, ninasimama leo mahali palipobomoka, palipobomoka nyuma ya vizazi 10 ya Bwana. Ikiwa uliwaambia wa Moabu, ikiwa uliwaambia Waedomu wasiingie mkutanoni mwako, hata kizazi cha 10 walipata uhuru wa kwenda kusali, lakini wakiwa kwenye zuio wanaenda kwenye ibada, wakiwa kwenye zuio wanatoa sadaka, wakiwa kwenye zuio. Na mimi e Bwana, kila kilichoinuliwa katika kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, kila kilichoinuliwa kilichotoa uhalali wa adhabu ya Mungu kutukataa, Mungu kufunga malango kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, kwa ajili ya nyumba niliyotokea, kila adhabu uliyoiachilia, kila adhabu uliyoiachilia, kila adhabu uliyoiachilia, leo ninakusihi Baba, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Sema e Bwana, imeandikwa kwenye Ezekieli 18 mstari wa 2. Je, maana yake ni nini? Hata mkatumia mithali hii, je, maana yake ni nini? Hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, Baba, wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Mungu wa haki, iko mithali ya kwamba wamekula zabibu mbichi, wametenda yasiyofaa, wameishi pasipo kufaa. Na mimi niliye mtoto, meno yameteseka, meno yamekufa ganzi, meno hayana nguvu. Sema e Bwana, nimetembea kwenye safari ya maisha katika mwili huu, katika roho hii, lakini kuna vitu Bwana ambavyo adhabu imeniondolea nguvu ya kuwa navyo, kuvimiliki, kuvishika, kuvitawala, kwa sababu umetukatilia mbali, kwa sababu umetuondoa, kwa sababu umetufukuza. E Mungu aliye hai, katikati ya yote kumbuka rehema, maana imeandikwa hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya. Ni rehemu e Bwana. Nilipoomba maombi ya vita, nilipoomba maombi ya vita wakati nilipaswa kurudi kwenye kiti chako na kukuambia katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ni kweli Bwana, kwa kitambo umeniacha, kwa kitambo umeiacha nyumba yetu, kwa kitambo umekaa mbali. Pamoja tumeokoka, pamoja tumeufuata msalaba, pamoja tunasali e Bwana, lakini nuru ya uokovu, nuru ya uokovu iko mbali na sisi. E Mungu uliye hai, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, samehe Bwana, takasa e Bwana, kwa damu ya Yesu. Sema mbele ya uso wako, weka mkono wako moja kwenye kifua, weka mkono wako moja juu ya kifua.
Sema mbele ya uso wako, mimi naam, uliniumba kwa mfano wako Mungu, na sababu ya kuruhusu niyajue haya, ili nyumba yangu ivuke, ili familia yangu ivuke, lakini kuna nilivyofungamanishwa navyo katika adhabu, katika adhabu, katika adhabu. Hebu tamka hayo maeneo, yatamke tu, yatamke, yatamke tu, yarudie, usiseme chochote, yatamke tu, yatamke, alafu kuna kitu nitakuelekeza. Yatamke tu, yatamke tu, yatamke, yatamke, yatamke. Leo kuna watu wataanza kufunguliwa, watu wengi watatapika leo, watu wengi watatapika leo, watu wengi watatapika. We tamka tu, wengine katikati ya kutamka, tamka tu, tamka tu hayo maeneo, tamka maeneo yenye adhabu, tamka hayo maeneo ya adhabu, tamka, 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 tamka. Hata mnaotusikiliza kwa njia online, hata mnaotusikiliza katika njia online, ukisikia hali ya kutapika, hali ya kupiga yowe, usijizuie. We are still in the operation. Hidrobo sikandarada ya. Tamka, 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 tamka maeneo ya adhabu. Yatamke, tamka vazi la adhabu liko wapi? Tamka vazi la adhabu liko wapi? Tamka vazi la adhabu. Tamka, tamka, tamka kutoka ndani ya moyo wako. Tamka kutoka ndani ya moyo wako. Kuna watu wanapotamka haya maeneo ya adhabu watakuwa wanatapika, watakuwa wanatapika, watakuwa wanatapika. Kuna watu wanapokuwa wanatamka, naomba bakuli huku mbele, watakapokuwa wanatamka maeneo ya adhabu, kuna kitu kitakuwa kinafanyika, kuna kitu kitakuwa kinafanyika. Watendakazi tuwasaidie. Kuna watu watakapokuwa wanatamka maeneo ya adhabu, tamka tu hayo maeneo ya adhabu, tamka tu hayo maeneo ya adhabu, tamka maeneo ya adhabu, yatamke hayo maeneo ya adhabu, yatamke hayo maeneo ya adhabu, yatamke tu hayo maeneo ya adhabu, yatamke tu hayo maeneo ya adhabu, yatamke, yatamke hayo maeneo ya adhabu, yatamke hayo maeneo ya adhabu, yatamke hayo maeneo ya adhabu, yatamke, yatamke. Nilisema operation inaanza leo, wengi watatapika. Tamka maeneo ya adhabu, yatamke, yatamke adhabu ambayo imefungwa katika nafsi yako, adhabu ambayo imefungwa katika nafsi yako kupitia kosa la Akani, kupitia kosa la mtu mmoja kwenye familia, kupitia kosa la mtu mmoja kwenye familia. Tamka, tamka, tamka hiyo adhabu. Usiombe chochote, itamke tu, irudie. Usiombe chochote, itamke tu hiyo adhabu. Usiombe chochote, wewe itamke tu, itamke hiyo adhabu ambayo mmevalishwa nyumbani kwenu, ambayo mmepewa nyumbani kwenu. Adhabu, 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 adhabu. Itamke hiyo adhabu, itamke hiyo adhabu, itamke hiyo adhabu, itamke hiyo adhabu. Kuna watu nyumba yenu ilikataa watumishi wa Mungu. Kuna watu nyumba yenu ilikataa watumishi wa Mungu. Kuna watu nyumba yenu ilikataa watumishi wa Mungu. Hamkumkosea yule mtumishi, ni Mungu aliyemtuma. Mungu anapita, anapita. Tamka tu, tamka tu, tamka tu. Ikiwa Waedomu na Wamoabu wanakataliwa vizazi 10 kwa sababu hawakupokea wana wa Israeli, Mungu aende kizazi cha kwanza, aende kizazi cha pili, aende kizazi cha tatu kilichokataa watumishi wa Mungu, kilichoumiza watumishi wa Mungu katika familia yenu, katika nyumba yenu, adhabu iliyoachiliwa kwa sababu ya maumivu ya moyo wa mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya maumivu ya moyo wa mtumishi wa Mungu, iwe ni huko kijijini, iwe ni huko kwenye asili ya kuzaliwa, iwe ni huko kwenye asili ya kuzaliwa. Tamka tu adhabu, tamka tu adhabu, tamka tu adhabu. Nasikia anapita kutakasa. Unapotamka nasikia ananiambia anapita kutakasa. Tamka tu adhabu, yeye anapita. Ananiambia anapita kutakasa, anapita kutakasa, anapita kutakasa, anapita kutakasa, anapita kutakasa. Wewe itamke, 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 itamke hiyo adhabu, itamke hiyo adhabu, itamke hiyo adhabu. Yoshua alirarua mavazi yake, Yoshua alirarua mavazi yake, Yoshua alirarua mavazi yake. Arabashakatakabasoko. Tamka hiyo adhabu, alafu rarua mavazi yako sasa. Moyo wako uanze kulia kinyume na hiyo hasira ya Mungu iliyoachiliwa, kinyume na hiyo hasira. Naona watu saba, ninaona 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 watu saba. Umeshika passport yako na umeota mara nyingi una passport, lakini hausafiri, lakini hausafiri, lakini hausafiri. Sikia neno la Bwana, Mungu anapita Katika adhabu aliyoiachilia kwenye nyumba yenu, ya kwamba mna nafasi la vitu kuanza lakini haviendi, vitu havivuki, vitu havivuki, vitu havivuki. Rakatakabasaka, anapita katika utakaso, anapita katika utakaso, anapita katika utakaso. Ananiambia anapita sasa katika utakaso. Fungua moyo wako, fungua moyo wako sasa. Anapita katika utakaso, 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 anapita katika utakaso. Hatukemei adhabu, tunaomba rehema. Hatuziondoi adhabu kwa kukemea maombi ya moto, tunaomba rehema mbele ya uso wake, mbele ya uso wake, mbele ya uso wake, mbele ya uso wake. Wazazi wamekula zabibu. Mistari hii ina maana gani? Wazazi wamekula zabibu, maana yake kuna makosa walioyatenda, kuna vitu walivyovitenda, lakini madhara yamekuja juu yetu, matatizo yamekuja juu yetu, lakini tunamsihi Baba wa rehema leo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo, fungua moyo, fungua huo moyo, fungua huo moyo. Yeye anapita kwa ajili ya kutakasa. Yeye anapita kwa ajili ya kutakasa. Tamka hayo maeneo yenye adhabu maisha. Tamka maeneo yenye adhabu katika maisha. Tamka hayo maeneo, tamka hayo maeneo, tamka hayo maeneo yenye adhabu, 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 tamka hayo maeneo yenye adhabu. Ikiwa ni Mungu aliachilia adhabu, unapoomba rehema, maana yake ananyanyuka ye mwenyewe, ananyanyuka ye mwenyewe, anaangalia familia yako, anaangalia moyo wako. Anapoangalia moyo, karabashaka korabasaka korabashata keteabasa keteabasa ketaya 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 karababababa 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 karabababa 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 karara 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 rara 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 re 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 ya ra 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 re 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 le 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 tarara rara rara tarara rara rara tarara rara rara tarara rara bosa korababasaka rabababasakoro karabababosho karabababosha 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 karararara karararara karararara. Wazazi wamekula dhabibu Baba, meno yamepata ganzi, hatuna nguvu na maisha uliotupa. Adhabu ziko nyingi, tunazitamka kwa moyo wa maombolezo, kwa moyo wa uchungu. Baba, ondoa hasira yako ulioiachilia kwenye nyumba ya baba yangu. Ondoa hasira yako ulioiachilia kwenye nyumba ya mama yangu. Ondoa hasira yako ulioiachilia juu yangu. Ondoa Baba, airisha, gairisha mabaya, gairisha mabaya. Adhabu ni kubwa, akurobo shakata terarara ya Baba, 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 ikorobo sakatakaba tora Baba, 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 tora Baba. E Mungu, umetuvusha maeneo mengi, lakini kuna eneo hatujaenda, kuna eneo hatujaenda Bwana, kwa sababu kuna vitu vya kiibada viliharibiwa. Akani aliharibu vitu vya kiibada, Akani aliharibu mali za ibada, na Mungu kaachilia mauti. Baba, kuna vita nyingi tumepambana, tumeishia kupigwa. Kuna vitu nyingi tumepambana, tumeishia kungolewa, tumeishia kukandamizwa, tumeishia korobosata, tumeishia mandarabosa, Tumeishia ketatayabosa, tumeishia korabasakataya, korabashandara mandoroko. Baba, tumekuwa Joshua leo, tunalia mbele ya uso wako. Jana tumelia kwa ajili yetu, leo tunalia kwa ajili yao. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Ninasimama leo Baba, mahali palipobomoka, kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, kwa ajili ya nyumba ya kina Sembatwa, kwa ajili ya nyumba ya kina Masua. Tunasimama Baba kwa ajili ya kina Shayo, kwa ajili ya kina Shuma. Ninasimama palipobomoka Baba, ule adhabu iliyoachiliwa, ile adhabu iliyowekwa, ile adhabu, ile adhabu, ile adhabu, ile adhabu, ile adhabu, ile adhabu, Baba yetu. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, Lord, have mercy. Have mercy, my Lord. Have mercy, my Father. Have mercy, my Lord. Have mercy, my Lord. Baba, uliniambia unaachilia roho ya rehema na kuomba. Baba, uliniambia unaachilia roho ya rehema na kuomba katikati ya matengenezo haya Baba, samehe, takasa, samehe, samehe Baba. Baba, samehe Baba, samehe Baba, samehe Baba, samehe nyumba zetu, samehe familia zetu. Mwambie samehe jioni ya leo, mwambie samehe majira haya. Shikorobosararea. Samehe Mungu, samehe Baba, samehe Mungu, samehe Baba, samehe Mungu, samehe Baba. Kuna jambo la kiungu Mungu analifanya sana kwenye mioyo yetu. Kuna jambo la kiungu Mungu analifanya sana kwenye mioyo yetu. Kuna jambo la kiungu Mungu analifanya sana. Kuna jambo la kiungu Mungu analifanya sana. Yoshua alipolia mbele za Bwana, Mungu alimuonesha sababu ya matatizo. Kuna watu Mungu anawasemesha ya kwamba peleka damu ya rehema kwenye eneo fulani, wewe ipeleke, wewe ipeleke, wewe ipeleke, wewe ipeleke. Kuna watu wanaoneshwa maeneo, kuna watu wanaoneshwa wapi waende, wapi wapite, wapi wapite. Hapo hapo naona mbingu inatupeleka. Ya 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 ya. Yerelelelelelele. Rara baba, raba baba, raba baba, raba baba, raba baba. Reketaka, reketaka, rekataka basa, rekataka basa, reketekatea, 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 raba, reabosa. Kwenye nyumba Baba, Kwenye familia zetu Baba, kwenye nyumba tulizotoka, kwenye familia, damu, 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 tarabashatarabana. Kuna watu Mungu anawaelekeza maeneo, kuna watu Mungu anawaelekeza maeneo, kuna watu Mungu anawaelekeza maeneo. Kwenye kila eneo analokuelekeza, isogeze damu, isogeze damu, isogeze damu ya rehema, isogeze damu ya rehema. Anaiachilia roho ya maombi kwetu, anaachilia roho ya toba, anaiachilia roho ya toba, anaiachilia roho ya rehema. Namuona anaanza kutakasa, anatakasa, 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 anapita kwa ajili ya kutakasa, anapita, anapita kwa ajili ya kutakasa, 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 anapita. Anapita kwa ajili ya kutakasa, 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 anapita kwa ajili ya kutakasa.
Yes, anapita kwa ajili ya kutakasa, anapita kwa ajili ya kutakasa, anakuonesha maeneo. Ndio hayo maeneo unaoneshwa, ndio hayo maeneo unaoneshwa. Anapita reketa prataya dikataya taya taya gotataya rekezataya de proto zete proto zigatata rekekekekekeke gekekekekekeke rekekekekekeke. Anapita kutakasa, anapita kutakasa. Yes, ndio anapita, ndio anapita, ndio anapita, ndio anapita. Anakuonesha maeneo, anakuonesha maeneo. Kuna maeneo ambayo hujaiomba, leo anakuonesha, leo anakuonesha. Anapita, anapita kutakasa, anapita kutakasa. Li J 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 K T T T brodo rede brodo kozo zo brodo do do rede brodo do do J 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 J. Anapita, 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 anapita kutakasa, anapita kwa wingu la rehema, anapita, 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 anapita. Something's happening here, something's happening here. Redo brodo, zebrodoko, redo brodo, jitototo, J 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 J. Anapita, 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 anapita kutakasa, anapita, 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 anapita kwa damu ya utakaso. Kuna maeneo anakuonesha, kuna maeneo anakuonesha, kuna maeneo anakuonesha, linakuja kama wazo, linakuja kama wazo. Adhabu zinaondoka, adhabu zinaondoka. Lebrotoa dikataya tayagata reprokotakata ratatata pray jotokata jotokota. Anapita, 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 anapita kutakasa. Yesu anapita, anatakasa, anapita kutakasa, anapita kutakasa, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. La chupataya tekataya lagosataya dikataya taya taya mentasataya rikata rikaka ajejejeje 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 brojojo jejeje jijajajajaja kichachacha. Anapita, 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 anapita kutakasa. Kuna maeneo anakuonesha, kuna maeneo anakuonesha, kuna maeneo anakuonesha. Maeneo mengine hata hujaiombea, leo anakuonesha. Amepita kwa wingu la rehema, anapita, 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 anapita kwa damu ya rehema, anapita. Yes, anatakasa, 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 anapita kila eneo, anapita kila eneo, anapita kila eneo. La duprataya tiskata tiskata ratakaya zeproto rataka zekaka ikaka yekechecheche ja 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 ja. Something's happening. Something's happening.
Something's happening. Anapita, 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 kutakasa, anapita, kutakasa, anapita, anatakasa, anapita, anatakasa. Adhabu zinaondoka, adhabu zinaondoka. Lo preteke yeke jatokata rikataya taya taya.
Simama hapo ulipo. Sema, Ee Bwana. Imeandikwa Kutoka 15 mstari wa 13. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Mungu wa haki, wewe kwa rehema zako uniongoze mimi ambaye ninatafuta kukombolewa na wewe katika maeneo yaliyojaa adhabu, adhabu isiyoweza kubebeka, ambayo ulitamka kwa kinywa chako, ambayo ulitamka kwangu kinywa chako juu ya familia niliyotokea. Tamka jina la familia upande wa baba yako na mama yako. Sema, Ee Bwana, kila nyumba umeweka kiti chako ili wakiabudu, kwa kuwa mbinguni ndiko nakoketi, duniani umeweka miguu yako. Samehe nyumba yetu tuliposhindwa kuiangukia miguu yako katika utakatifu, katika utakatifu. Rehemu vizazi vyetu vyote tulioshindwa kubeba amana ya uokovu, tulioshindwa kukuinulia ibada. Sema, Ee Bwana, kama ilivyoandikwa Ufunuo 7 mstari wa 10, walilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Na mimi nalia leo kwa sauti kuu nikisema, wokovu na wewe Mungu wa wokovu unayependa kuinuliwa ibada, pembeni ya kiti chako cha enzi ambako kuna malaika, kuna wazee wenye uhai wanne, nao wanaanguka kifurifuri mbele ya uso wako wakikusujudu. Rehemu nyumba yetu ambayo iliinua miungu mingine na wazee wakaiangukia miungu mingine, wakapeleka sadaka kwenye miungu mingine, wakajiunganisha kwenye miungu mingine. Mimi kwa sauti kuu ninalia leo nikisema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Sema, nakiri mimi baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina wewe Mungu hata milele. Ndio maana ulichokitamka kinatutesa, lakini leo gailisha Mungu, gailisha vyote, hailisha vyote, hailisha vyote, hailisha vyote, hailisha vyote. Sema, japokuwa mavazi yetu hayafai, tuoshe, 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 Tuoshe kwa hisopo, tuoshe. Iko wapi ile hisopo? Iachilie juu yangu Mungu, nioshe Bwana. Mavazi yaliyo machafu, yaliyobebeshwa adhabu, yaondolewe uchafu, yaweze kuwa meupe kuliko theluji kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka yako ya leo.
Natamani daima niwe kama Bwana, mpole tena mwema wa mapenzi ya zaidi zaidi natamani nike juu nikaone enzi yake
Zaidi
zaidi natamani
natamani.
kwenda kwake juu nikaone enzi yake, enzi yake.
Nyosha mkono wako juu, sema: E Bwana, nilinde, nilinde Bwana, nilinde Bwana, nilinde Bwana, nilinde Bwana, nilinde Bwana. Najiweka wakfu kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kesho. Roho hii ya ibada ya toba ninajifungamanisha nayo kupitia sadaka yangu, kupitia sadaka yangu. Neema hii iliyoachiliwa hapa kwenye madhabahu, neema iliyoachiliwa kwa ajili yangu Bwana, nisikoroko zaka. Sema neema hii Bwana ikae ndani yangu Bwana, usiku huu Bwana, usiku huu Bwana, fungua macho yangu ya ndani, fungua masikio yangu, ili maeneo ambayo uliachilia adhabu na bado sijawahi kuyafikia, Bwana ukaniwezeshe nikayafikie, ukaniwezeshe nikayafikie. Ikiwa Joshua ulisema naye akajua sababu ya tatizo ni wapi, Baba Mungu wa rehema, katika rehema unazungumza, katika rehema unajibu. Nikauone mkono wako wa rehema, roho ya rehema isiondoke kwangu, kwa damu ya rehema.